Johnny ni kijana wa kimaskini sana, kazi yake kubwa kuokota makopo na kuzoa taka. Siku moja alipita karibu na makaburi, akaona begi jeusi limekaa juu ya kaburi, akalifuata. Sasa kabla tujaendelea, naomba bonyeza hapo kulipoandikwa subscribe, kisha njoo ulike, alafu andika comment yako unaangalia ukiwa wapi. Johnny ni kijana wa kimaskini sana, watu wanamdharau na kumfanyisha kazi na awampi haki yake kama inavyotakiwa. Lakini Johnny hakukata tamaa, akaendelea kufanya kazi yake kwa moyo mmoja, akiamini atapata kesho. Siku moja alilala nje ya nyumba ya watu, akaja mwanamke mmoja na kumwambia, wewe chokolaa, hebu ondoka bwana, usituletee laana kwetu. Johnny akamwangalia na kumwambia, samahani sana dada, kama nimekukosea. Johnny akachukua kilichokuwa chake na kuondoka. Asubuhi kumekucha, akiwa kwenye harakati zake za kazi, akifutafuta magari vumbi, akasogea kwenye gari moja akiwa anafuta. Atashangaa sana alivyomuona rafiki yake, akamwambia, ni wewe kweli Patrick? Akamwambia, ndiyo ni mimi. Vipi, mbona upo kwenye mazingira kama hayo? Johnny akamwambia, ni stori ndefu kiukweli. Patrick akamwambia, sawa, ingia kwenye gari ukapafahamu nyumbani. Wakiwa wapo nyumbani, Patrick akamuuliza, uliishia wapi na masomo na ulikuwa unaongoza darasani? Johnny akasema, kiukweli sikuweza kuendelea na masomo tena, maana baba alifariki na hapo mali zote zikaanza kupotea kimaajabu, mara benki imekuja kudai, mara kuna sehemu alikopa baba. Patrick akamwambia, pole sana, kwa maana hiyo kwa sasa ile ndiyo kazi yako unayofanya. Johnny akamwambia, ndiyo, kwa sasa sina kazi zaidi ya hii na ndiyo inanipa riziki. Patrick akacheka sana. Ahahahahaha. I say. Kwa hiyo umelizika kabisa na hayo maisha? Johnny akasema, kiukweli sijalizika, lakini kimfaacho mtu chake, kwa kuwa napata hela ya kula, nashukuru Mungu. Patrick akamwambia, ukiwa na ujasiri utaweza kupata utajiri. Johnny akamwambia, mbona sijakuelewa, unamaanisha nini? Na pia vipi kuhusu wewe, maana ni ghafla sana maisha yako yamebalika. Patrick akamwambia, usijali, hata yako pia yatabadilika kama ukihitaji.
Patrick kampa nauli John ili aondoke akajifikirie. John akiwa njiani akifikiria maisha aliyokuwa nayo wakati Patrick alikuwa mtu wa mwisho darasani. Akasema sawa, Mungu ndo anapanga, labda zamu yangu bado na hii nauli itanisaidia hapa, natembea kwa mguu mpaka napolala asubuhi. John akiwa kalala pembeni ya fremu ya duka, akaja yule dada tena. Akamwambia, ehe, wewe kaka umefika na huku tena dukani kwangu? Umekuja kuniwangia sio? Naomba toka haraka na nisikuone tena. Huku Patrick akiwa chumbani kavaa nguo nyekundu, kawasha na mishumaa, akiongea kuwa mkuu, nadhani sasa naweza kumuunganisha rafiki yangu akawa mwanachama na nikakamilisha masharti yangu. Sauti ikajibu sawa sawa, ukifanikisha hilo utakuwa huru na mali zako. Siku inayofuata Patrick akaenda kijiweni kwa John anapofanya kazi, akamwambia nadhani ushapata jibu sasa, kama upo tayari nikupeleke au vipi? John akasema kiukweli siamini sana hayo mambo, lakini ninayopitia nakata tamaa na maisha. Patrick akamwambia kwa hiyo uamuzi wako ni upi? John akasema naomba nipe muda wa kufikiria, na huku unapotaka kunipeleka hamna kafara za watu. Patrick akasema sikudanganye mtu, mimi nilimtoa mke wangu wa ndoa na wewe hauna mke wala watoto, so utopatiwa hayo masharti. John akasema sawa basi nipe muda nilifikirie, nikiwa sawa nitakwambia. Patrick akasema sawa, muda haukungojei, lakini fanya ujiunge mapema, ufurahie maisha, mena toka nikuache basi. Wakaagana. Patrick akaondoka na John akatoka kwa ajili ya kwenda kupata chakula mgahawani. Basi akiwa njiani anatembea taratibu, ikaja gari na kumwagia maji machafu. Alafu huyo mwanamke ndiyo yule yule anayekosana naye siku zote. Mwanamke akamwambia, wewe ni kipofu, barabara yote hii unatembea kwa kujiachia kama ya baba yako, hebu pisha njiani huko. Mwanamke akaondoka. Muda huo John jicho jekundu, chozi linamtoka kwa hasira na kwa uchungu kwa maneno aliyopewa na huyo mwanamke. Akasema kimoyomoyo, kwa hakika muda haunisubiri, ngoja nimtafute Patrick nikajiunge niwaonyeshe hawa wanaonitesa. Huku Patrick akiwa msituni na mganga akiongea naye kuwa mwezi hauwezi kuisha atakuwa kakamilisha hilo sharti la mwisho kumuunganisha huyo rafiki yake kwenye chama. Mganga akamwambia sawa, lakini ukipuuzia mimi siwezi kukusaidia kwa kitakacho kukuta. Patrick akasema naelewa, lakini pia rafiki yangu
Hajafunga ndoa wala hana mtoto.
Mganga akasema hilo sio tatizo. Akipata hela lazima atataka apate familia, hivyo tutaangalia sisi kama tumuue mtoto au mke wake. Huku Johnny akiwa nje ya nyumba ya Steve, akiwa amekaa chini amekasirika sana kwa tukio alilofanyiwa. Akakaa sana mpaka akachoka, akataka kuondoka. Patrick akafika. Johnny akaanza kuongea, naomba unipeleke haraka hiyo sehemu, nimechoka manyanyaso. Patrick akamwambia, ebu punguza jaziba. Sawa, hii ndiyo dunia. Johnny akasema, hata kama dunia inayopitia mimi yamenichosha, naomba nipeleke. Patrick akamwambia, umeamua kweli, upo tayari nikupeleke? Johnny akasema, ndiyo, nipeleke hata sasa hivi. Ahaha, sawa, lakini kwa sasa muda umeenda, labda kesho nitakupeleka. Siku ikafika wakiwa kwa mganga. Patrick akasema, mganga, huyu rafiki yangu anahitaji pesa na yeye pia. Mganga akasema, sawa sawa, amepata, lakini akubali masharti. Johnny akasema, nimekubali bila hata kujua ni masharti gani. Mganga akasema, vizuri, naomba iko kisu chini. Johnny akachukua kisu na kumpa mganga. Kwa bahati mbaya akajikata, damu zikatoka. Mganga akachukua damu hizo na kuweka kwenye chungu. Kisha akamwambia, umekubalika na mizimu na utapata pesa, lakini utatakiwa umuue mkeo au mtoto wako utakayempata. Johnny akastuka na kusema, inawezekana vipi Patrick? Wewe si uliniambia sitopewa masharti ya kuua mtu?
Patrick akasema, si kweli. Amna utajiri mwepesi. Mimi nilikwambia nilimuua mke wangu. Johnny akasema, kama ni hivyo, acha tu niteseke na maisha yangu, amna furaha ya kuishi na utajiri niliomuua mtu. Akanyanyuka na kuondoka. Patrick akamfata na kumwambia, usiogope, amna kitu chepesi. Johnny akasema, hapana, naomba nirudishe nikaangaike mtaani. Patrick alimrudisha. Baada ya miezi miwili kupita, tunaona makaburi na kumuona jini mwenye mabawa akitua na kuweka begi jeusi juu ya kaburi. Tunamuona Johnny alikuwa anapita karibu na makaburi akiwa anaelekea kazini. Kwa mbali akaona begi jeusi lipo juu ya kaburi, akasogea kuliangalia. Ile anafungua tu akakutana na hela nyingi sana, akawa na hofu na kuangalia huku na huku kama kuna mtu, mara akaanguka chini na kuzimia. Je, kitaendelea nini kwa Johnny? Usikose sehemu ya pili. Usisahau kubonyeza subscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Uwe na siku njema.